Ya Form 4 ena ya masomo. Sikia sauti yake Bwana, yaita kwa upole urudi, tena yakulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Sikia sauti yake Bwana, yaita kwa upole urudi, tena yakulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji. Iwapo dhambi zako ni nyekundu, na zitakuwa kama vile chumvi. Sauti ni neno lake Mungu, yaita kwa upole urudi, tena yakulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Sauti ni neno lake Mungu, yaita kwa upole urudi, tena yakulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji. Iwapo dhambi zako ni nyekundu, na zitakuwa kama vile chumvi. Thank you.
Doreen for East.
Praise the Lord. Praise the Lord once more. I am Doreen Kariuki for East, as you have heard, and I am going to bless us with a song. Your very plan is to trust in you. I trust in you. All my hope is found in you, and is found in you. There is no fear, there is no doubt. One water,
Asifiwe. Mimi si wimbo. Niimbe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wanaongea tafadhali mnyamaze. Last Saturday, but one. Last Sunday, sorry, I had a moment of speaking with God. Ilikuwa Sunday. Nikasema, this Sunday, I want to hear the voice of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba nikaambia Mungu, nilikuwa huko nyuma. Nikaambia Mungu, Mungu, leo sitoki hapa kama sijapata jibu lako. Ili watu waende waniache hapa, lakini Mungu nangoja jibu lako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia the power of prayers. Being consistency. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kuomba. Nikaona nikienda nyumbani, wakati nilienda nyumbani, mamangu akaniambia, "Okiri, unajua wakati ulienda shuleni, ulienda ukaingia kwa leadership mingi. Uliingia kwa leadership ya CU, ukaingia leadership ya prefect. And now, nikikuja date 26, nipate umetoka kwa hizo vitu zote." Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia nimeudhika moyo sana. Nikauliza Mungu, kwani ulikuwa umenichagua mamangu akuje kuniambia hivi? Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu, Mungu hakunichagua nikuje kuteteshwa na mamangu. Mungu, naomba tu umguze roho. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja, nikaenda, nikaambia Mister Muthomi vyenye niliambiwa na mamangu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, "Usijali, enda uombe." Na mimi nikasema ukweli, naenda niombee mamangu akikuja date 26, akuwe ameguzwa na roho mwingine. Juu mimi si wanafunzi walinichagua, si mimi nilijichagua, si walimu walinichagua, lakini ni Mungu alinichagua. Bwana Yesu asifiwe. And I remember that ukiwa leader, lazima utapitia mambo mingi sana, lakini la muhimu ni kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Sunday nikaambia Mungu, leo sitoki hapa bila jibu lako. Mbona Mungu mimi napata hii grade ili nikienda nyumbani mamangu ananitetesha? Sasa nikidrop hii leadership ndio nitapata A, Mungu wangu? Ni drop ama? Nikauliza Mungu, nikidrop hii leadership yote, nikiwa sasa siko kwa leadership yoyote, nitapata A? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa maswali yangu. Sikuwa na wa kunijibu. Lakini hiyo siku nikaambia Mungu, tafadhali Mungu, leo sitaki kutoka hapa kabla haujanipea jibu. And in that moment of praying, nikasikia a voice ikiniambia, umeuliza maswali mingi sana, lakini jua ya kwamba wakati wa Mungu haujafika. Kufika hapo, nikanyamaza. Nikasema wakati wa Mungu kweli haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Ni eti niko na haraka ya kupata vitu, na Mungu kuna time yenye amenitengea ya kupata. Wakati mamangu alikuja date 26, akaniuliza, "Na si nilikwambia utoke kwa leadership? Na mbona, hadi hiyo siku nilikuwa nimepanga sivai nguo ya prefect ili aone nilitoka. Lakini marafiki zangu wakaniambia aje, vaa yenyewe, uende nayo." Bwana Yesu asifiwe. Nikavaa nguo ya prefect. Akakuja akaniuliza, "Na ni aje umevaa hiyo nguo na nilikuambia utoke?" Nikamwambia, "The time of the Lord has not yet arrived. Hata nikidrop, maybe nikidrop, nitaingia kwa mambo ingine ambayo haifai." Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu yenye Mungu amenichagua mimi nimtumikie. Na si eti unaweza kuwa unamtumikia Nikisoma najua Mungu ako pamoja na mimi. Wakati wake ukifika, atanibariki. Bwana Yesu asifiwe. Hadi wewe umekuwa ukiomba, lakini wakati wa Mungu bado hujafika. Acha kuwa na haraka. Nilikuwa na haraka, lakini saa hii nimetulia. Na niliambia mamangu, wakati wa Mungu hujafika na usiniharakishe, na sitoki. Bwana Yesu asifiwe. Juu wakati wa Mungu haujafika, kwani anataka nifanye? Kama umechaguliwa na Mungu, na ni Mungu amekuchagua, utafanya? Hakuna, ni eti utaambia Mungu, "Give me courage, strength, you strengthen me." Juu utapitia mambo mingi sana, lakini Mungu atakuencourage. Bwana Yesu asifiwe. That was my testimony, that I heard a voice from the Lord that his time is not yet. I have to wait.